Bana, moja kati ya mchezo ambao unaendelea kushika kasi kila kukicha ni mchezo wa boxing ama masumbwi kwa lugha yetu ya Kiswahili, lakini watoto wa mtaani wao wanaita vitasa. Na leo tupo hapa gym moja kwa moja kwa ajili ya kuzungumza na mwanadada Sarah Alex ambaye tarehe 26 mwezi huu hapa wa saba atakuwa na mtanange mkali kwelikweli kati yake na mwanadada ambaye naye yuko vizuri sana Stumai Muki. Watazichapa ili kuweza kumfahamu bingwa katika pambano hilo ambalo litapigwa hivi karibuni. Sasa tumemfuata hapa gym ambapo anajifua kujiweka fiti kuelekea tarehe hiyo ili kuweza kuzungumza naye namna ambavyo maandalizi yapoje kuelekea mchezo huo na pengine nini hasa ambacho anazungumza na wakazi wa jiji la Arusha kwa namna ambavyo wanaweza wakajitokeza na kusupport vipaji ama uwezo walionao watoto wa kike kwenye mchezo huu wa boxing. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, tukamsikilize Sarah Alex kile ambacho ametuandalia kwa siku hii ya leo kuelekea fight yake ya tarehe 26 mwezi wa 7 2025 pale jijini Dar es Salaam la Arusha. Sarah, kwema?
Safi, mambo.
Safi, harakati zinaendaje?
Good, good. Yeah, good. Maumivu makali.
Yeah, lakini nilichokiona pale ni kwamba licha ya unapata maumivu makali, lakini ndani yako inaonyesha kuna kitu ambacho unakitaka, unatamani kukipata kwenye fight dhidi yako na Stumai Muki.
Cha kwanza ni kuendelea kuwa na kuwa na performance nzuri kwa sababu yule ni bondia mzuri, na pia kutokana na watu wa kaskazini kidogo mabondia wanakuwa wachache, kwa hiyo lazima niwakilishe mtu fulani kutoka Arusha. Sarah alifanya performance nzuri kwenye fight iliyopita. Sitaki tu kuweka history yenyewe, ila nataka pia niwe level fulani hivi kumzidi yeye. Lazima nimpige yeye ili niwe kwenye level ya juu, sababu yeye ndo ananifanya mimi, yeye ndo daraja langu, yani yeye ndo finali yangu ya mimi kwenda pale juu. Kwa ndo maana nakaza, inauma lakini napambana.
Stumai lazima ashuke pale.
Ya, yani lazima, siwezi kuumia bure. Ya, lazima. Yani hiyo ni lazima. Atake atapigwa, asitake atapigwa.
Sawa. Lakini tuzungumze pia kuhusiana na haya maandalizi. Tunafahamu siku zime bado nyingi kuelekea fight yenyewe, lakini umeanza mapema sana. Pengine nini hasa ambacho kinakupa msukumo wa wewe kuanza kujifua mapema sana? Ni ubora alionao Stumai ama kuna kitu kingine?
Yani hichi hapa naendelea kufanya hivi kwa sababu ninataka performance nzuri kuliko fight iliyopita, na pia bondia ninayekutana naye ni bondia ambaye niseme anakubalika sana sehemu ambaye naenda kupigana naye. Kwa hiyo lazima mimi hapa ni keep up, kwa sababu mimi nimetoka kaskazini kidogo, watu wa kaskazini tuko chini kidogo, kwa hiyo lazima mimi nifanye juu chini performance yangu, hata kama nikipoteza, sipoteze, lakini hata kama ikatokea, lakini kila mtu aseme, "Oh, she did it, yeah, she strong," yani hivyo. Kwa hiyo sitaki kuaibisha jiji langu na jiji ambayo mimi nanitegemea, yani ndo mabegani. Yeah.
Umebeba Arusha. Pengine nini siri ya ushindi wako kuwa na takwimu nzuri, kwa maana ya kwamba katika fight zako nane ambazo umezicheza, sita umeweza kushinda, moja umedraw, lakini nyingine umeweza kupoteza?
Nimepoteza moja na yenyewe sio kupoteza tu, ile nilikuwa game yangu ya kwanza ilikuwa ni ugenini, na pia kutokana nadhani alinizidi kitu kidogo sana, lakini hakunipiga. Performance ilikuwa nzuri sana na game, na sasa hivi mpaka sasa hivi nikimwambia nipigane naye hawezi kukubali maisha yake yote, sababu anajua alichokutana nacho. Yes. Ile sikupoteza, nilitokea, sijawahi kupoteza. Yani kwa mimi hapa imani yangu sijawahi kupoteza. Ile ni max tu. Yeah.
Unazungumziaje thamani ama namna ambavyo mnachukuliwa maboksa wa wanawake katika kipindi hiki ambacho boxing inaendelea kukua, lakini kama bado mentality ya watu imekuwa chini sana kwa namna ambavyo wanawachukulia?
Hiyo inategemeana na muonekano. Kwanza kuitwa mwanamke. Unajua ukipiga mahesabu huko nyuma au ukirudi nyuma, history ya mwanamke kwenye michezo ilikuwa kidogo iko nyuma. Miaka hii ya karibuni ndo wanawake wameanza sasa kutoka na wenyewe kujua kwamba, oh, kumbe hata jinsia ya kike pia inaweza kuperformance kuliko wanaume. Kwa tuna force, lakini inakuwa hard kwa sababu kumfuata mtu kumwambia mimi nacheza boxing naomba unisupport hiki na hiki, lazima kwanza afikirie mara mbili mara tatu. Oh, can you see it? Yani anataka aone, yani aone adhibitishe, kwa sababu haamini, kwa sababu wewe ni mwanamke tayari ushajiita. Kwa hiyo tunajitahidi kupush pia kwa convince watu kwamba mimi naweza. Ili kumwambia mtu naweza, lazima ufanye kile kitu kionekane. Ndio maana nakwambia nataka nifanye hard. Siku moja hata Arusha mtu atokee, wow, I'm going to support Sarah sababu she did it, she's strong.
Yani amejitoa, ameamua yani kufanya kitu fulani kigumu, lakini ameamua kwa nataka nifanye hivyo, kufanya kile kitu ambacho mwanamke mwingine hawezi kufanya au mwanaume hawezi kufikiria kwamba mwanamke anaweza kukifanya. Yeah.
Nini kilikusukuma kuingia kwenye boxing?
Actually, familia yangu nzima ni watu wa michezo. My father ipo pale, ye pia ni kickboxer, boxing. Kwa hiyo nimekuwa kwenye mazingira ya michezo. Nilikuwa kwenye mpira kutoka nikiwa primary, nimeingia sekondari, naingia O level, nikakuta kuna mchezo wa boxing Arusha. Lakini hiyo sehemu nilikuwa naenda, mimi nilikuwa napenda kukaa sehemu za viwanja sababu mimi ni mtu wa kukaa mwenyewe mwenyewe. Nikakuta boxing lakini hamna wanawake. Nikawa namuuliza mwalimu, why no girls? So can I try it? Mwalimu akanipa mwaka mzima, hanishirikishi chochote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda pale naruka kamba nafanya nini. Mwisho wa siku akawa amekubali. Nikaanza, nikaenda kule jeshini nini hivyo. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia. Kwa sababu mimi napenda mazoezi sana. Ni kitu ambaye ni kipawa pia, sio kupenda peke yake, ni kipawa. Yeah.
Mpaka hapo ulipofikia ni fight gani kwako katika zile ulizopigana unasema hii hata iweje siwezi kuisahau?
Kuna fight moja nilicheza ikiwa Morogoro, bondia mmoja ni mzuri na pia ni amenizidi kwa kila kitu, yani umri, powerful, muda mrefu pia. Hiyo fight nilikuwa nimetoka kwenye mtihani, na hiyo fight pia nilikuwa ni very stressed kwa sababu ya mitihani, nilikuwa sina mazoezi. Unatoroka unaenda kwa mazoezini nusu saa, unaenda kwenye kujisomea, unaenda hivi, kwa hiyo nikajikuta ilikuwa draw, hiyo ndo draw yangu. Yaani mimi nikifanya mazoezi siwezi kupigwa wala kupoteza, yani kutoka draw. Yani haijaitokea, hiyo ndo ilikuwa draw yangu. Yani ukiona nimetoka draw nimepigwa, sijafanya mazoezi. Yeah.
Hatari, unanitisha.
So nakutisha, ninapambana sababu nakihitaji kitu, nakipenda kitu, afu ni kipawa. Yani napenda nifanye kitu ambacho nakipenda perfect. Yeah.
Nani unawatizama kama ma role model wako kwenye hiki ambacho unakifanya?
Namba moja ni Miss GB, ni Natasha, ambaye ni mtu kutoka London. Ni mtu ambaye nampenda the way ipo smart. Kuna mwingine Claressa Shields. Claressa Shields movement zake kama zangu. Yaani ukifuatilia kuna fight mara ya mwisho nimecheza last month, watu wakawa wanasema huyu Claressa, Claressa kama yeah, nampenda sana sababu ya movement zake. Huyu mwingine nampenda kwa sababu ni smart, amekaa kwenye uhalisia mwanamke. Anapigana ngumi lakini amekaa kisichana. Yaani akiwa kwenye mambo ya kisichana anakuwa msichana. Haonekani anacheza ngumi, yani haeleweki ni bondia. Yeah, yani yeah, very nice, yeah. Looking woman, not changes kuweza. Kuna mwingine anabadilika sababu napiga boxing lazima nikae hivi. Yeah.
Wa Tanzania?
Sarah Alex.
Nilijua tu kwa sababu nimeona hujataja mtu.
Sarah Alex. Yeah, Sarah Alex. Yes.
Wewe mwenyewe ni role model.
Yeah, namuona mbali sana, namuona mbali. Yeah.
Na malengo yako ni yapi hasa hapo kwenye kujiona mbali, pengine ndoto zako kubwa zaidi?
Ndoto zangu kubwa zaidi nifike mbali, yani katika ulimwengu wa masumbwi, jina langu kwenye history liwepo, mikanda mikubwa, kama nitakuwa na uzima wa hii miaka mitatu iliyobaki minne iliyobaki ya boxing, nipate kitu ambacho nakihitaji. Sitataja mengi sana lakini hayo tu kwenye history. Ya hata mtu mwingine watoto wanaokua akisema, oh, I need to be like Sarah, like yeah.
Kitu ambacho utaenda kumfanya tarehe 26 mwezi wa 7. Ni kama ameatimba hivi Stumai Muki, na sisi tunasimama na mwanetu Sarah Alex kuhakikisha kwamba anapata ushindi na ubingwa unarejea hapa ndani ya jiji la Arusha.
Hey, what's up, what's up? Miss GB Tanzania 1. Wanaelewa, watu wa wanaelewa. Oye, I don't know, Stumai katumia, anaenda kukutana na Sarah Alex. Anapigwa amba kati kali, jebu kali. Wewe, karibu Arusha nzima tunakuja hapo. Atakalia, Stumai katumika, katumika.
Ili fight itakapokuja basi usiwe na woga sana, uwe una focus na fight, yani unafanya mazoezi muda wote, ili fight inapokuja basi tuko tayari muda wote ule. Maana sio kila fight unapewa maandalizi. No, fight nyingine zinakuja tunaambiwa kuna fight na fight. Kwa hiyo muda wote unatakiwa uwe kwenye yes.
So rahisi, lakini ndugu yangu mimi ningekuwa pale mimi stoboi. Nilikuwa namwangalia Sarah nikasema kweli ana passion na anatamani kupata ushindi mbele ya Stumai. Sio rahisi.
Sio rahisi kwa kweli, lakini boxing inahitaji kujitoa, inahitaji uvumilivu, inahitaji kumuomba Mungu sana kwa sababu ni mchezo wa kupigana. Unapopiga basi nawe unapigwa. Kwa hiyo inahitaji hivyo Uvumilivu, kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia na kufanya mazoezi sana. Hivyo.
Yes, ukiangalia kwenye kalenda yako umezungumza kuhusiana na fight ambazo zinakuja tu na kama kushtukizwa fulani hivi, kwa unatakiwa uwe tayari muda wote, lakini kuna zile ambazo zimepangwa. Uko hapa katikati umepata fight yoyote, na kama haujapata tutarajie hivi karibuni kumuona Mo akishuka ulingoni?
Fight zinakuja, watu wanaletea fight matchmaker, lakini challenge inapokuja ni kwamba mi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa Bachelor Degree of Marketing and Public Relation pale chuo cha uhasibu Arusha, lakini unakuta sasa unaletewa fight labda uko kwenye kipindi cha mtihani, nataka nimalize kwanza na masomo, then kwa hiyo ikija fight ambayo itanikuta niko kwenye likizo, mfano hii fight inayokuja ya mwezi wa 7 wa 8 hapo, kuna fight ya amateur, kwa sababu mi sio professional, lakini utaratibu wa sasa hivi wa TPBRC kule wanamtaka mpiganaji aanze kwanza kwenye amateur ili kumwandaa kabla hajaingia kwenye professional. Yaani ni sawa sawa unafanyiwa training pale ili ukifika kwenye professional labda uwe vizuri usije ukapata madhara. Kwa hivyo kuna fight inakuja mwezi wa 7 wa 8 ya amateur, hivyo ndio maana niko kwenye preparation sana. Hiyo ikija na mimi nitaiface hiyo. Kwa hiyo ndio itakuwa ndo fight yangu ya kwanza ambayo itakopo iko public. Lakini fight zangu nyingi sana ni sparring na kufanya hizi fight loko loko, lakini hii hapo ndo fight yangu ya kwanza ambayo mashabiki zangu na watu wote ambao wananiombea wataiona na wataona uwezo wangu umefikia wapi. Yes.
Uko chini ya coach?
Yeah, niko chini ya kocha pale ambaye mimi nilikuwa nafanya mazoezi sana mwenyewe. Mimi nilikuwa tunafanya mazoezi kuangalia hizi boxing tutorial. Angalia wakina Champez, naangalia wakina Terence Crawford wa USA, naangalia wakina Gervonta Davis. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya mazoezi individual. Kwa hiyo naangalia labda role model wangu amefanya nini, nikiamka asubuhi na mimi nafanya kile kitu. Lakini Mungu si Asumani, sasa hivi ndugu yangu Sarah Alex ameniona jitihada yangu kwenye mitandao, maana alikuwa tunatumiana message, lakini baada ya kuona jitihada yangu akaniambia, ndugu yangu mdogo wangu, njoo tufanye sote mazoezi hapa. Kwa hiyo nikashukuru, kwa hiyo amenisupport na namshukuru kwa kweli, kwa sababu naiona thamani sasa, naiona kwa sababu nafanya mazoezi sasa hivi kwenye gym nzuri kama hii. Kipindi hicho tunafanya tu kwenye vumbi huko, lakini sasa hivi alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu nafanya mazoezi pazuri. Kwa hiyo namshukuru sana Sarah Alex, namshukuru sana na moyo mzuri, na tutaendelea tu kufanya mazoezi pamoja Mungu atakapotujalia.
Yes, hapo kwenye wewe na Sarah Alex, pengine ukiacha kuanza chatting kwenye kutafutana kwa kutumia message, kuna mahali pengine ambapo ulimuona Sarah ukasema kuna kitu na kama nikimshikilia ndaweza kufika mbali, na yeye respond yake ilikuwaje?
Sarah Alex in short ni bondia ambaye anakuja kwa kasi sana, ni bondia ambaye ana matumaini makubwa sana. Na Sarah Alex ni mtu ambaye yani sio muoga, ni mtu ambaye fight itakapokuja hakuna fight ambayo itakuja kwake. Labda mfano hii, kuna fight nyingi sana ambazo zinakuja kwa Sarah Alex. Sarah Alex hana tabia ya kurefuse fight, iwe fight ina ugumu kiasi gani. Sarah Alex yeye ni kufocus na mazoezi na kuiface fight. Mfano hii fight ambayo anaenda kupigana na Stumai Muki ni fight ngumu sana. Ni fight ngumu na kila mmoja anataka kuwa top. Stumai Muki ana nyota moja, Sarah Alex ana nyota moja, japo Sarah Alex yuko juu kwenye pound for pound, mabondia bora wa kike wa Tanzania. Sarah Alex yuko juu, Stumai Muki yuko chini. Lakini Sarah Alex fight akienda kushinda kwa Stumai Muki itampandisha daraja sana. Maana mabondia pound for pound na hisi akimpiga Stumai Muki anaenda kuunda kukava namba 1 au namba 2 kwa Tanzania. Inategemea sasa atashinda kwa matokeo gani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu akafanye vizuri, ashinde kwa technical knockout. Hiyo ndio itampandisha juu zaidi, na naamini ndio itakuwa hakuna bondia mwingine hapa Tanzania ambaye anaweza akamsumbua wala kumpita katika ranki za ki professional boxing. Yeah.
Ni rafiki yako lakini pia ndio hivyo yuko na hicho kibarua tarehe 26. Na licha ya kwamba tunafahamu ubora alionao Sarah Alex, lakini pia huwezi ukakubali ubora ambao yuko nao pia mpinzani wake Stumai Muki. Mnazungumza nini na Sarah kuelekea fight hii? Nini anakizungumza ama mazoezi yake anayofanya yanaashiria anahitaji kitu gani katika hiyo fight?
Stumai Muki, mwanzoni nimesema kabisa Stumai Muki ni bondia mzuri sana, naye ni bondia ambaye ana maono ya kufika mbali sana. Lakini Sarah Alex tuseme naweza nikamuita kwamba Sarah Alex ni mwana mapinduzi. Umeona? Sarah Alex naamini ataenda kufanya vizuri kwa sababu wazungu wanakwambia there is no winner without God and working hard.
Sarah Alex ana work hard, anamuomba Mungu, lakini mazoezi ya mtu ndio yataongea siku hiyo, siku ya ulimu. Kila mmoja anaongea kwake kwa sababu hajawahi kutana. Kuna watu wanasema kwamba Sarah Alex ataenda kupoteza, lakini laiti wangelijua kwamba huyu mtu anafanya maandalizi kwa kiasi gani, wasingesema hivyo vitu.
Kufa mtu.
Ni maandalizi magumu sana, ni maandalizi magumu, na anafanya maandalizi ambayo fight zote za nyuma, yani Sarah Alex ni kwamba kila fight anayoipata, akicheza fight ya nyuma anafanya mazoezi mara mbili, mara tatu, mara nne ya aliyotoka kuyafanya. Kwa hiyo yuko hivyo. Kwa hiyo fight iliyopita na ya sasa hivi ni ya tofauti sana. Kwa hiyo Stumai Muki ajiandae kweli kweli, yani ajiandae kupigika. Ya, ajiandae kupigika tu, na sio tena, sio kupigika tu, kwa kupigika kwa technical knockout. Yeah, I promise. Yeah.
E bana, tuzungumze sasa kuhusiana na licha ya kwamba wewe ni unafanya boxing lakini pia ni mwanafunzi pale kichuo chuo bana, wamekutunuku wadhifa mwingine ambao ni kipengele, lakini tunaamini kwa hiki ambacho unakifanya utakwenda kuwa chachu. Tuanze hapo, nafasi ya naibu katibu, niko sahihi? Naibu waziri wa ulinzi. Wamekupa hicho cheo kwanza, waliangalia nini? Kwamba ni mtu wa boxing ama kuna kitu kingine?
Mheshimiwa Francis Wambura ni rafiki yangu sana, ni rafiki yangu pia, lakini hakuniteua kwa sababu ya urafiki, no. Mheshimiwa aliniteua kwa sababu ya hii career ya boxing, umeona. Mara ya kwanza ulitoka mkeka wa kwanza akaniteua kwa sababu hii ni sehemu ya mchezo. Aliniteua kwenye naibu waziri wa sanaa na michezo, ya michezo. Alivyoniteua pale, I think kuna namna alitafakari tena akasema, bwana Mohamed Mtanga nahisi kwenye ulinzi na usalama kutamfaa zaidi, umeona. Kwa kutamfaa zaidi hivyo akanifanyia mabadiliko, hatimaye sasa nimewekwa katika naibu waziri ya ulinzi na usalama, na sitomwangusha president wangu Francis Wambura, nimhakikishie kwamba ulinzi utaimarika chuo cha uhasibu Arusha na hakuna longolongo yoyote ambayo itatokea. Nitaimarisha ulinzi, nitatumia my own bright, lakini pia nitatumia sisemi nitatumia boxing, no. Siwezi kutumia boxing kwa sababu pale kuna sheria za chuo na huwezi kumpiga mtu, lakini sana sana utatumia tu nidhamu, ukarimu kwenye kuhakikisha usalama kwenye chuo cha uhasibu Arusha.
Sawa, tuzungumze kwa namna ambavyo licha ya kwamba ni waziri wa ulinzi lakini pia ni boxing, ni boxer wanasema hivyo. Una nafasi kubwa ya kwenda kuhamasisha mchezo huu ndani ya chuo cha uhasibu Arusha, kwa sababu ukiangalia michezo iliyopewa kipaumbele ni football, ni basket, lakini michezo mingine bado iko nyuma. Unakwenda kuingia vipi ama kuanza vipi kuifanya hiki unachokifanya na wanafunzi wengine wakanufaika kupitia wewe?
Ndio, mimi mwanzoni kabisa nilipokuja mwaka wa kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nataka nikianzishe, na mpaka sasa ninavyozungumza, mwaka wa kwanza, sasa hivi niko mwaka wa pili, lakini mwaka wa kwanza nilienda kwa walezi wangu Dean of Student pale, tulipeleka barua na tukawasilisha wazo letu kwamba tunaomba kuanzisha mchezo wa boxing. Tulipropose mpaka jina kwamba itwe IAA Boxing and Self Defense. Umeona? Tukawapeleka mawazo kwa Dean of Student pale na akayapokea. Alivyoyapokea akasema kwamba anzeni kufanya hivyo, lakini sasa uongozi ambao ulikopo madarakani ISO ulikopo unaenda mwishoni. Kwa akasema anzeni kwanza, lakini kwa uongozi unaofuata mwakani basi tutaweka arrangement vizuri. Umeona? Na nilivyoenda kuwasiliana na dean pale of student nilimwambia kwamba boxing haimaanishi kwamba tukifanya boxing kwamba tutaumizana. No, kwa sababu mindset za watu wengi sana kwamba kucheza boxing tu ya manundu, yani watu wanawaza manundu, wanawaza ngeu yani, lakini sio hivyo. Boxing una rules and procedure. Kwa mfano, huu mchezo tukiupeleka chuoni kwetu pale, unajua kuna watu wanaishi ndani ya chuo, wanaishi, tukizungumzia masuala ya usalama, self defense, umeona eh? Watu wakiwa wana train pale boxing, wakiwa wana train from nowhere tu mtu anaweza akaja mtaani akawa anatembea, umeona, labda mwizi akamvamia, umeona, ana uwezo wa kujihami. Sio boxing tu, tutafundisha boxing, tutafundisha karate, tutafundisha taekwondo, umeona, kwa sababu mimi nilianzia kwenye karate pia, skills ninazo, lakini sasa hivi nimefocus kidogo kwenye boxing kwa sababu boxing now is business. Huwezi compare boxing kidogo na karate. Kwa hiyo nimepropose mchezo ufanyike pale chuo cha uhasibu ili kuweka yani Kama ulinzi kwa mwanafunzi pale atakapoenda katika au muda atakapotoka chuo kwenda kwenye mitikasi yake baada ya chuo, iwe akikumbwa na dhahma yoyote aweze kujidefense yeye mwenyewe. Yeah, hiyo ndio dhumuni kubwa sana la kutaka kuanzisha mchezo huo pale. Lakini pia kwa yule ambaye atataka kama ni biashara, kwa sababu kuna watu wamekaa labda hawajui waanzie wapi, lakini kuna watu wana vipaji. Kuna mtu mwingine anaweza akasema bwana, nataka iwe career yangu kabisa, ikawa ndo sehemu ya kumboost mtu mpaka kufikia katika sehemu yake anayotaka.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana. Thank you.